Deputy President William Ruto has hit out at Azimio One Kenya Alliance for accusing him of trying to revive the Building Bridges initiative through his power-sharing plans should he get elected as the next president. The deputy president says he will not utilize any public funds to change the constitution. He was speaking on his second day campaigning in the county of Nairobi.
Deputy President William Ruto and his Kenya Kwanza team took his bottom-up economic agenda to the residents of Kasarani constituency in Nairobi County. The team hit out at Azimio One Kenya faction for alleging that the DP intends to reintroduce amendments to the law even after opposing proposals in the Building Bridges initiative.
Sisi hatuna biashara na BBI. Nyinyi mlikuwa mnataka kutumia bilioni 50 ati kubadilisha katiba. Sisi tutawaonyesha vile ya kupanga serikali bila ya kuharibu pesa ya wananchi.
The DP said that once elected, he will implement favorable policies to Kenyans even without changing the constitution.
Tuliwaambia hawa watu hakuna haja ya kubadilisha katiba. Tunaweza kupanga serikali bila ya kupoteza mabilioni kwa kubadilisha katiba. Wakatuletea kisirani, wakaendelea, lakini mwisho ilifika mahali inaitwa null and void.
Ruto accused ODM party leader Raila Odinga of being incapable of championing any development in the country.
Hajapanga kazi yoyote. Hakuna barabara amejenga, hakuna stima ameweka, hakuna chochote, na miaka ndio hiyo imefika, ndio hiyo sasa karibu 80. Ile kazi ya muhimu anajulikana ni Tibim, Tialala, Ria. Sasa hiyo inaweza kubadilisha Kenya mkiona nyinyi watu wa... Mimi naona tusaidie huyu mzee.
The Kenya Kwanza team, expressing confidence in winning the August general election, pledged that their government will liberate Kenyans from economic hardships.
Tunawaomba ndugu zetu hapa Kasarani, Nairobi, ya kwamba kura yenu itaenda sambamba na kura ya watu wa Mulembe kule Ingo, kura ya Pwani, kura ya Mount Kenya na kura ya kila mahali, kwa sababu tumepima, tumechora, hakuna njia yoyote mzee wa kitendawili na Uhuru wanaweza kutushinda hii kura.
Martin Mwangi, NTV.
Tutawapanga saa 2 asubuhi na hii kura ikima